Na tuseme kwa kuwa ulivyokuja wilaya hii migogoro ya wafugaji na wakulima ilikuwa nyingi sana, lakini kwa hatua hii imepungua kwa asilimia kubwa sana. Wafugaji wapo kwa amani, wakulima wapo kwa amani, na tutajiunga wote kushirikiana na wilaya kuweza kutatua migogoro hii kuendelea kuisha kabisa kwenye wilaya yetu, kwa sababu inawezekana. Wafugaji tuna ng'ombe wanahitaji nyama, wakulima wana mazao tunahitaji chakula. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja, nadhani zoezi hili litakaa sawa.
Sisi wafugaji na wakulima tunagombana kila mara kwa ajili ya malisho. Mimi mfugaji naenda kwenye eneo la mkulima, mkulima naye analima kwenye eneo langu la kufugia. Ndio hapo hapo sisi kwa leo kama tunaona kama matatizo haya yataweza yakapungua kwa ajili ya leo hii, maana tulikuwa tunauana kila mara kwa mara. Sasa kwa sasa hivi mimi kama ni chifu msaidizi wa Doto na shukuru sana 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 kwa ajili ya maana tumeungana wenzetu kama Wamasai na sisi Wasukuma tumeungana kama ni wafugaji. Zamani tukawa tunatengana mambo ya kuibiana kufanyana nini, kwa sasa hivi naona tuko kwenye safi.
Hali ya migogoro ya wafugaji na wakulima nilikuta hali ikiwa ni ngumu sana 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 sana. Nilikuta vilio kwa wakulima ni vingi, lakini nikakuta vilio kwa wafugaji navyo pia vimetamalaki. Wakulima wanalia, wanalalamika namna ambavyo wafugaji wanaingiza mifugo kwenye maeneo yao na kula mazao yao, lakini wafugaji na wao nikakuta wanalalamika, wanasema kwamba na wao hawatendewi haki katika baadhi ya maeneo. Lakini yote tuliyachukua, tukakaa, tukayaleta mezani, tukachanganua vizuri kutafuta kiini cha tatizo ni nini, na tunamshukuru Mungu, baada ya kiini cha tatizo kupatikana, tukaweka mikakati ya pamoja. Bahati nzuri tulikuwa na mpango wa miaka 3 wa kudhibiti migogoro ya wakulima na wafugaji, mpango ambao tumeumalizia mwaka huu. Mpango ule umeleta manufaa makubwa, na Kilosa bila migogoro ya ardhi inawezekana. Kila mwaka tulikuwa tuna kesi za vifo vinavyotokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Niwaombe sana ndugu zangu, hapa tulipofikia tusikubali kurudi tena kule tulikotoka. Leo kwa miaka 3 mfululizo, kutoka mwaka 23 tokea nimefika 24 na leo 25 tunakwenda mwezi wa 7, hatuna vifo ambavyo vinatokana na migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Jambo hili halikuwezekana kirahisi rahisi, ni kwa sababu ya ushirikiano wetu, kwa sababu ya umoja wetu, kwa sababu ya kujitambua kwetu kwamba migogoro hii haitatufikisha pahala zaidi ya kututia doa ndani ya wilaya.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.